Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumefanya operesheni ya kudhibiti dawa za kulevya hapa Kondoa mkoani Dodoma. Kazi hii imefanyika kwa siku 4 na tumeteketeza ekari 336 za mashamba ya bangi ambayo yalikuwa yamelimwa ndani ya eneo la hifadhi ya Ikome kata ya Haubi yakiwa yamechanganywa na mazao mengine halali ili kuficha shughuli hiyo haramu. Na tumeweza kuyabaini mashamba hayo ndani ya hii hifadhi. Wamelima mazao mengine ya chakula, wamechanganya na bangi, lakini yapo mashamba makubwa ya bangi, wamefyeka misitu, wameandaa mashamba makubwa ambayo ndiyo wanayotumia katika kulima bangi ambalo ni zao haramu na hayaruhusiwi kabisa kulimwa hapa nchini, lakini kibaya zaidi hayaruhusiwi pia kulimwa katika misitu hii ya hifadhi ya Ikome. Hii ni operesheni kubwa ya kwanza kufanyika mkoani Dodoma, ikiashiria kuwa tatizo la kilimo cha bangi lipo katika maeneo haya. Mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama itaendelea kuchukua hatua kali kuhakikisha kuwa uzalishaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya vinadhibitiwa kwa nguvu zote katika makao makuu ya nchi na maeneo yote hapa nchini, na wale wote watakaokuwa wanaendelea kufanya kilimo cha bangi katika maeneo haya, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Operesheni ya Kondoa ni sehemu ya juhudi endelevu za mamlaka katika kupambana na dawa za kulevya nchi nzima. Kwa kuzingatia hilo, operesheni mbalimbali zimeendelea kufanyika katika mikoa mbalimbali katika ofisi za kanda ili kuhakikisha tunapotokomeza kabisa biashara haramu ya dawa za kulevya hapa nchini. Kwa kipindi cha Januari hadi Februari 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kupitia ofisi zake za kanda katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Mbeya, Mtwara na Dar es Salaam imefanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 790.528 za dawa za kulevya na kuteketeza mashamba ya bangi katika maeneo mbalimbali. Aidha, jumla ya watuhumiwa 114 walikamatwa katika operesheni hizo. Katika operesheni iliyofanyika jijini Dar es Salaam, watuhumiwa watatu walikamatwa wakiwa na kilogramu 32.16 za bangi aina ya skanka. Katika tukio lingine, watuhumiwa wanne walikamatwa wakiwa na kilogramu 5.1 za dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na lita 5 za kemikali aina ya caffeine anhydrous pure inayoweza kuchanganywa kwenye dawa za kulevya ili kuongeza wingi wa dawa hizo, yaani cutting agent, ambapo watuhumiwa hao hutumia kemikali hiyo kuiongezea kwenye dawa mbalimbali ikiwemo heroin ili kuongeza wingi wa dawa hizo na kutengeneza heroin feki ambazo ndizo zinazouzwa mtaani kwa sasa. Hali kadhalika, uchakachuaji huu wa dawa za kulevya unatokana na kuimarika kwa udhibiti wa dawa za kulevya zinazoingia nchini na kufanya wahalifu kubuni mbinu mbalimbali ikiwemo hii ya kutumia kemikali hizi ili kuongeza wingi wa dawa za kulevya kidogo wanazozipata na kuuzia wananchi, ambapo madhara yake kiafya ni makubwa zaidi kwa sababu inaongeza sumu kwenye dawa zile na kusababisha madhara makubwa zaidi ya kiafya, lakini katika mfumo mzima wa fahamu. Aidha, jijini Arusha jumla ya kilogramu 98.55 za bangi, kilogramu 162.11 za mirungi, gramu 301 za heroin na gramu 195 za methadone zilikamatwa. Aidha, pembe moja ya ndovu na risasi 11 za moto zinazotumika kuwinda wanyama zilikamatwa jijini humo. Katika tukio lingine jijini Arusha, mtu mmoja alikamatwa akiwa ameotesha miche ya bangi kwenye glasi za plastiki, yani disposable, ndani ya nyumba yake, ambapo mtu huyu kutokana na operesheni mbalimbali zinazoendelea katika jiji la Arusha, yeye aliamua kutengeneza shamba la bangi ndani ya nyumba yake kwa kuotesha hizo bangi ndani ya hivyo vichupa na kuanza kuvistawisha ili baadaye avune aanze kuuza mtaani. Na jumla katika operesheni zote zilizofanyika katika jiji la Arusha wamekamatwa watu 80 kuhusiana na operesheni hizo. Katika operesheni iliyofanyika kanda ya Ziwa hususan Rorya mkoani Mara, jumla ya ekari 24 za mashamba ya bangi yakiwahusisha watuhumiwa sita yaliteketezwa. Kanda ya Pwani katika mikoa ya Mtwara, Pwani na Ruvuma, jumla ya kilogramu 322.201 za bangi, kete nane na misokoto 216 ya bangi zilikamatwa. Pia ekari 4 za mashamba ya bangi yaliteketezwa na watuhumiwa nane wakihusishwa na dawa hizo walikamatwa katika kanda ya Pwani. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini hususan mkoa wa Mbeya, kilogramu 21 za dawa za kulevya aina ya bangi zilikamatwa zikiwahusisha watuhumiwa 11.
Matukio haya yanaonyesha kuwa uhalifu wa dawa za kulevya mara nyingi huambatana na uhalifu mwingine ikiwa ni pamoja na biashara haramu ya silaha na ujangili. Kukamatwa kwa watuhumiwa wakiwa na risasi na pembe za ndovu kunaashiria uwezekano wa kuwepo mtandao wa kihalifu unaohusisha si tu biashara ya dawa za kulevya bali ujangili wa wanyamapori. Matokeo ya operesheni hizi yanaonyesha kuwa bado changamoto ya uzalishaji wa biashara ya dawa za kulevya ipo, lakini kwa juhudi endelevu tutaendelea kupambana na mitandao yote ya uhalifu wa dawa za kulevya kwa nguvu zetu zote na kuhakikisha tunaendeleza kuivunja mitandao yote hapa nchini. Tunatoa wito kwa wananchi kushirikiana na mamlaka ili kutoa taarifa za siri kuhusiana na wanaojihusisha na dawa za kulevya ili kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa pamoja tunaweza kulinda jamii yetu dhidi ya athari za dawa za kulevya na uhalifu unaoambatana nazo. Mamlaka inasisitiza kwamba kwa yeyote atakayeendelea kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya, hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi yake.
Kwa majina naitwa Mhifadhi daraja la kwanza Amon Titus Mgimwa, nipo hapa namwakilisha meneja wa wakala huduma ya misitu wilaya ya Kondoa. Tupo na wananchi wenye mapenzi mema na vizazi vyao wa kata ya Aubi, wote kwa pamoja wamejitolea, wako ni wengi sana ambao hawapendi kuona hali hii ya uhalifu wa kulima bangi na mazao ndani ya hifadhi. Na washukuru sana wananchi waliojitolea kwa nguvu zao kuja kupambana kuhakikisha kwamba wanalinda vizazi vyao kupitia kufyeka hizi bangi hizi. Misitu hii ambayo ilihifadhiwa na mababu zetu ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Tutaendelea na doria za kila siku na tumekwisha jadiliana na uongozi wa kijiji na kata ya Aubi na wamekubali kutoa ushirikiano wenyewe kama wananchi. Wamesema wenyewe ndio watakuwa nguvu kazi za kuhakikisha kwamba tunashinda pamoja huku ili kutokomeza uhalifu huu.
Kwa jina naitwa Fatina Ramadhani, ni afisa mtendaji wa kata ya Haubi. Kata ya Haubi ni miongoni mwa kata 21 za halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Baadhi ya wananchi wanashiriki katika kulima bangi. Wangu kwamba waachane na kilimo hiki cha madawa ya kulevya kwa sababu kina athari kubwa, na tunaona vijana wetu wengi wameathirika kutokana na utumiaji wa madawa haya ya kulevya. Tunaishia kuwapeleka hospitali, wengine wanaishia kufanya matukio ya kiuhalifu. Tumekuwa tumepata athari nyingi sana. Hatua tunazochukua katika kata kwa ajili ya kutokomeza haya madawa ya kulevya ni kwanza kabisa tunafanya mikutano mbalimbali ya kuwaelimisha wananchi waepukane na kilimo hiki cha madawa ya kulevya, lakini pia tunafanya doria mbalimbali katika msitu huu kwa kushirikiana na polisi jamii, lakini na askari wa jeshi la akiba na wahifadhi ambao ni TFS.
Kwa jina naitwa Abdishekh Hamis Karinga. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Mafai, kata ya Haubi, wilaya Kondoa. Kuna baadhi ya vijana na hususan vijana walijikita katika kilimo cha bangi. Madhara ni makubwa pale unapokuwa wanatumia madawa kulevya, kwa sababu vijana wengi tayari walikuwa wameshaanza kuathirika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kila kijana alikuwa mwingine analima kwa sababu ya pesa, lakini pia wengine walijiingiza katika utumiaji wa madawa hayo. Na ukiangalia hasara ni kubwa zaidi kuliko faida.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inaendelea kutoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali ya awamu ya sita ili tupambane dhidi ya dawa za kulevya, tuweze kujenga nguvu kazi ya taifa na kuokoa wale wote wanaoteketea kwa dawa za kulevya, ili tujenge nguvu kazi na kujenga uchumi wetu wa Tanzania. Piga namba 119 kutoa taarifa dhidi ya wahalifu wa dawa za kulevya ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako.